Siku ya leo Wakristo kutoka pembe zote za dunia walifika kanisani kwa ajili ya kusherekea kufufuka kwa Yesu. Katika kanisa la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi, askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Eliud Wabukala aliwaomba Wakristo kuwa wanyenyekevu.
Yesu alifufuka akatuleta upendo ambao sasa sisi tuwaisherekea kwa vile ametuokoa kutoka dhambi, na twaomba kwamba sisi zote tutoe ubinafsi katika mioyo yetu.
Askofu Wabukala alikashifu vikali mtindo wa kuwagawanya Wakenya katika misingi ya kikabila na kusema kanisa ni mahali patakatifu ambapo panafaa kutumiwa kuwajenga watu kiroho.
Mikutano ya kikabila na mikutano ya makundi mbalimbali hayatafaidi nchi yetu. Kwa vile tunaendelea upande wa uchaguzi, tuwaomba kwamba Wakenya wafanye kazi yao pamoja. Kanisa tuwaomba kwamba kila mahali kanisa lisishughulike kwa upande mmoja ama mwingine, lisimame kwa ukweli, lisimame na neno la Bwana, lakini lisiwe jukwaa la wanasiasa ambao wanaweza kulitumia vibaya.
Na katika kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi, kiongozi wa kanisa Katoliki John Cardinal Njue aliongoza Wakristo waliofika kwa wingi kusherekea Pasaka. Alitoa wito kwa Wakristo kuendeleza amani na umoja na vilevile kujiepusha na wanasiasa wanaoendeleza ukabila.
Tunataka watu wasomeshwe waweze kushikilia maisha yao, na tujue ya kwamba leo unaweza kuambiwa twende na unauliza wapi? Siaka kandole kanasema tuende, na aka kanauliza wapi, na aka kanasema tukaibe, na aka kanasema tukishikwa, hiki nasema mimi siko. Are we together? So mambo ya kuenda na wind, I think time must come when people must be able to make their own decisions.
Hata hivyo, mambo katika kanisa la Orthodox yalikuwa tofauti. Waumini walifika kusherekea Jumapili ya Matawi.
Wakristo wote leo wanasherekea Pasaka, lakini kwetu Wakristo wa Orthodox ni siku ya matawi.
Ujumbe kwa Wakenya kuhusu siasa ulikuwa wazi.
Maombi yetu ni kuona wanyenyekee vile Yesu alinyenyekea, wanyenyekee na wasibabaishe watu, na kila mtu ako na uhuru kuchagua.
Ujumbe huu umetolewa wakati ambao wanasiasa wanazuru maeneo mbalimbali kuvipa vyama vyao umaarufu katika maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Kutokana na visa vya ukosefu wa usalama ambavyo vimeshuhudiwa awali, maafisa wa usalama walihakikisha kuwa usalama umeimarishwa hata makanisani msimu huu wa Pasaka. Mary Kilobi, KTN Leo.